Baada ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime kuelezea lile tukio lililotokea kule mkoani Geita ambalo takribani watu 800 ilisemekana walivamia kituo cha polisi wakiwataka watu ambao walikuwa wakiwahisi kwamba ni wezi wa watoto. Sasa tukio lile lilipelekea vifo vya watu wawili, mmoja ni ilisemekana ni wa kiume na wa pili ni mwanafunzi wa kike wa kidato cha nne. Sasa Millard Ayo, Ayo TV wamefanya interview na mama yake mzazi na yule binti ambaye anaongea hapo kwa uchungu kabisa kitu ambacho kimemtokea mtoto wake. Na habari ni kwamba binti yake wa kidato cha nne aliuawa kwa risasi wakati zile vurugu zikiendelea pale Purukushani. Ile taarifa ya David Misime ilisema kwamba polisi walianza kutumia mabomu ya machozi ili kuwafanya watu waache vurugu katika kituo cha polisi, watu ambao ilisemekana walibonda kituo cha polisi mawe, lakini walichoma pia gari ya jeshi la polisi. Sasa mama anaelezea hapa kwamba mtoto wake amepigwa risasi ya kifuani ambayo kwa maelezo yake ni kwamba binti alienda tu, alisimama mlangoni, aliita mama. Binti alikuwa chumbani, alimuita mama alafu hakusema kitu, mtoto akaanguka. Mama kuja kumwangalia mtoto ana damu na kumvua nguo, akagundua kwamba kulikuwa kuna tundu lililopita kifuani na likatokea mgongoni. Huyu hapa ni mama mzazi akiwa anazungumza kuhusiana na tukio hilo. Lakini kabla ya sauti ya mama, ningependa nisome maoni kidogo hapa ya baadhi ya Watanzania ambayo yameandikwa. Moja kati ya wadau wameandika na leo IGP kasema hali ya nchi kiusalama ni shwari, huku raia wasio na hatia wanauawa. Mtu mwingine ameandika polisi sasa hivi hawaui majambazi, wanaua raia wasio na hatia, tunashukuru sana. Mtu mwingine akaandika nimemkumbuka marehemu Aquilina wa pale NIT RIP. Mtu mwingine ameandika raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani, amina. Sawa. Mtu mwingine akaandika du, kumbe wamemuua binti ambaye alikuwa hana hatia, maskini kajilalia ndani. Na kwa maelezo ya mama ni kwamba risasi ilipita kupitia dirishani. Mtu mwingine ameandika fikiria huyu mama, huenda huyo kijana ndo ilikuwa tumaini lake, alafu polisi anafanya unyama kama huu. Sasa hayo ni baadhi ya maoni ambayo Watanzania wameandika hapo, maoni yenye uchungu, maoni ambayo hayawezi kuelezea kitu ambacho kimetokea hapo. Hii hapa ni sauti ya mama ambaye amefanya mahojiano na Ayo TV akizungumza kile ambacho kilimkuta mtoto wake ile siku ya tukio huko mkoani Geita. Asante, hii ni News Updates.
Mwanangu hali ilitokea, ilifanyika vurugu huko Lulembela. Mwanangu alikuwa amekaa ndani chumbani kwake kitandani. Baada ya kusikiliza hiyo vurugu humo ndani tumekaa, mimi nilikuwa sebuleni, mwanangu akaja analia, akafika mlangoni kwake akaanguka, akasema mama. Nikasema mwanangu umefanyeje? Mwanangu ndo akaniacha hivyo hivyo, damu ilitoka. Nikamvulisha nguo, nikamwangalia, nikaona hapa pametoboka kifuani na mgongoni. Damu mwanangu hilo liliisha. Tulikuwa ndani.
Kwa hiyo risasi ilipenya ndani.
Risasi ilipita dirishani.
Mtoto wako ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Wa kwanza.
Una watoto wangapi?
Na watoto sita.